Basi ukiacha hizo stori za goli tano, katika mtu ambaye furaha yangu imeanza muda mrefu ni mimi hapa. Leo nimewahi kuja uwanjani, nimekuja uwanjani karibu saa 11 kamili. Nimeingia uwanjani, kwa nimekaa upande wa scoreboard kule, kibao cha kusoma matokeo. Nikaibia jicho hivi nikaangalia mazoezi ya Azam. Ndugu yangu, Gamondi ana msemo mmoja, they play like training. Azam wanafanya upumbavu. Kama ndo mazoezi ya kuja kucheza na Yanga, ndugu yangu. Hizi tano za EF ni ndogo, pengine zinaweza zikawa 7 mpaka 8 mpaka 9. Wanafanya mazoezi kikawaida sana. Ukitaka kwenda kucheza na Yanga, unatakiwa uende kwanza sehemu ukajifiche, ufanye mazoezi makali sana, lakini Azam walikuwa wanafanya utoto kwenye kiwanja chao cha mazoezi. Kwa hiyo furaha ilianzia pale kabla ya magoli matano, na inshallah panapo majaliwa tutakutana nao kwa sababu sisi ni people. La EF limeisha leo. Basi na katika watu ambao wana bahati sana, EF walikuwa wafungwe goli 10 kwa sababu mechi tu imeanza, Diarra anamtafuta Leni Kisu yuko wapi? Never Tigere yuko wapi? Washambuliaji wa Yanga kina Pacome, kina Stefan Aziz Ki, kina Mzize wanamtafuta Fikirini Mapara yuko wapi golini? Hawamuoni. Sasa hii ni EF ambayo tuna imani imesajili sana na imekamilika. Wamefungwa matano. Wana mtu kama Onyango, Duke Abuya, Mosh Takei na wamefungwa magoli matano. Hiyo EF ya kule Mbarali leo tufunga goli 2-1. Ingekuja leo hapa Azam Complex Chamazi, pengine tulikuwa tunaenda kufunga 10G. Kwa hiyo nadhani wamepigwa kipigo ambacho wamestahili kabisa.
Wale wanaosema ushindi wa Mwigulu
Ushindi wa Mwigulu, ushindi wa Trabnatrati watajua wenyewe. Sisi kama Yanga alama tatu muhimu. Yale matano tuliowafunga Simba hawakusema Robertinho, hawakusema Benchika, hawakusema sijui nani. Na haya kwa sababu Waswahili wanasemaga mbaazi kukosa maua usingizia jua. Kwa sababu wamefungwa EF wanaanza kuleta sababu sijui Mwigulu mwinani. Acheni hizo sababu. Kama EF nilikuwa connection ya Mwigulu, wewe Simba ilikuwa connection ya nani? Ya try again au watu wafungwe waridhike. EF wenye timu yao wameridhika, wameondoka. Haya madunduka mliokaa nyumbani mmeangalia burudani kwa wote huko, mnajifanya mnamjua sana Mwigulu. Watu wamefungwa na wameridhika ndugu yangu.
wamerudi hapa baada ya kuhangaika Morogoro, Mwanza, wamerejea Chamazi. Unawakaribisha kwa bao 5.
Sio wanahangaika. EF unajua anahangaika kama Simba tu. EF ameanzia kule kwenye mashamba ya miwa, mara amekuja Singida. Ndio vile vile Simba wanavyohangaika. Na Simba kesho anakuja kucheza na Singida. Awe makini. Clean sheet kama kawaida hawapati, kinachobakia wenyewe ndo watajua wafunge au wasishinde. Timu linatia aibu. Timu la pointi 17 na magoli 17. Serious, unataka ubingwa mzunguko wa pili, mechi ya tatu una magoli 17 na pointi 17. Kweli serious, na mechi 17 eti pointi 17 na mechi 17 goli 17. Ina maana wana wastani wa kufunga goli moja moja. Sasa kuna mtu kama Yanga ana wastani wa magoli 5 kila mechi. Yaani utapitwa tu ndugu yangu. Yaani kwa hiyo story za Simba na ubingwa zilishaachwa. Ninavyoiangalia ile Azam, ninavyoiangalia Simba, siwaoni wakimaliza nafasi ya pili Simba.
Ndio maana mkavamia Azam kwenda kumchukua Mpumelelo.
Hiyo wewe ndio unajua kama tumemchukua. Sisi kama Yanga akija inshallah, asipokuja hewala, as long as ataendelea Sio nimetabasamu, usitake nikupe kodi zote, mwisho wa siku mchezaji akaja afu ukakosa kitu kipya.
Mbona mtabasamu? Kuimba kupokezana.
Kuimba kupokezana, walianza na Fela Sufi, sisi tumejibu mapigo kwa mtoto wa mwanamfalme.
Mmechukua kweli?
Kwa sababu dirisha halijafunguliwa hatuna right ya kuongea, lakini mwisho wa siku Prince Dube, yani tunasemaga winga Max, winga Okra, katikati Dube, nyuma yuko Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Khalid Aucho.
Kama Diamond.
Labda tufungwe na wachawi. Labda tufungwe na wachawi.
Timu hii
Timu hii sasa una winga Okra, una winga Max, una mshambuliaji Prince Dube, nyuma wana viungo kina Aucho, kina Pacome, kina Azizi. Labda tufungwe na wachawi. Labda tufungwe na wachawi ndugu yangu.
mnaweza mkatangaza ubingwa kabla mechi 10.
Ni jambo la kuuliza. Tunatangaza ubingwa, ukiona tu Simba anacheza, ujue Yanga wako hatarini kutangazwa kuwa mabingwa. Yaani usianze kuleta hizo notion za kutangaza mapema. Yaani ukiona Simba wanacheza wako kiwanjani, ujue Yanga wanausogelea ubingwa. Yaani ukiona Simba wako kiwanjani, ujue Yanga wanausogelea ubingwa.
Kesho balaa kubwa saa 9. Draw inapangwa. Nani mnamtaka? ASEC, Mamelodi, Petro Atletico de Luanda.
Mbona hujanitajia hata timu hata moja tishio? Ndio hizo timu tatu tunaenda kuchezeshwa kwenye draw. Aje yoyote, Afa na Lake, akija Mamelodi aibu Afrika, akija huyo Petro de Luanda anapigwa sana nyingi, akija ASEC Mimosas, wote wenyewe mnaelewa nini maana ya Yanga na ASEC Mimosas. Mnajua obvious tunaenda kushinda. Kwa hiyo mwisho wa siku tegemea tu kuwaona Yanga Afrika wakienda hatua ya nusu finali. Nusu finali sasa tunaanza kumfikiria nani? Lakini hapa kwenye hao watatu yoyote tu aje, ikiwapendeza CAF wawaambie hao wapinzani watatu, jamani nyie mko watatu, Yanga anahitaji kucheza na mmoja. Nani anataka kwenda kucheza na Yanga? Waende wakacheze naye. Lakini Kwa timu zilizobakia pale, kwa level ambayo tumeiweka Afrika sasa hizi, sio jambo dogo. Misimu miwili unachukua alama 31 katika CAF. Timu gani ukiitoa Mamelodi, ukiitoa Ahly, ukaitoa na Wydad Casablanca, ishakusanya alama nyingi kwa wakati, kwa nyakati fupi kama Yanga. Kwa nadhani ikiwapendeza Mamelodi inshallah, ikiwapendeza ASEC Mimosas inshallah, kama ni Petro de Luanda nayo ni ewala tu ndugu yangu.
Shukrani.
Shukrani.